Idris Sultan amethibitisha kwamba yupo serious sana katika filamu, kwa sababu filamu yake ya kwanza kubwa kwenda Netflix ambayo ni yeye akiwa ni star, kwa maana ya kwamba yeye akiwa ni main actor au character, na vile vile production yake ama kampuni yake vile vile ikishirikiana na Okada Media iitwayo Locomotions, ikiwa moja kati ya makampuni yaliyohusika katika kutayarisha filamu hii. So ni filamu yake kabisa. Married to Work inafanya vizuri sana katika Netflix. Hivi tunavyozungumza sasa hivi ina trend, lakini pia imekamata nafasi ya pili katika filamu zinazotazamwa zaidi katika Netflix. Ni filamu nzuri sana kama ambavyo unaona hapa, inaonyesha kwamba inakamata nafasi ya pili katika filamu 10 zinazofanya vizuri kwa sasa Netflix. Bila shaka huku East Africa, kwa sababu ni movie ambayo imekutanisha Kenya pamoja na Tanzania. Imefanyika Kenya kidogo, lakini asilimia kubwa imefanyika hapa Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Filamu fulani hivi ambayo inamuonesha Idris Sultan akiwa amerithishwa ama anasimamia miradi ya wazazi wake, wapo katika biashara za real estate, majengo, ardhi na vitu kama hivyo. Anakuja msichana wa Kenya anaitwa Malaika ambaye anakuja kama kumsaidia na wanakwenda pamoja Zanzibar. Basi huko mambo yanatokea mengi sana. Ni filamu nzuri sana, kama unataka kwenda kuitazama tafadhali nenda Netflix utazame. Kuna kitu utakipenda katika filamu hii. Kile ambacho nimekigundua kwa Idris Sultan ni kwamba ana uwezo mkubwa sana, yani utampenda zaidi akiwa anafanya filamu na akiwa anafanya conversation ya Kiingereza. He's really good katika upande huo. Sio kwamba kwenye Kiswahili yuko vibaya, hapana, lakini strength yake kubwa sana ipo kwenye conversations za Kiingereza, na hiyo ina maana kwamba inamweka kuwa mwigizaji ambaye anaweza akafit sana katika filamu yoyote ile ya kimataifa. Kama ambavyo unaona hapa nipo Netflix. Hizi hapa ni orodha ya filamu ambazo zipo humu, na katika trending now unaiona hapa iko nafasi ya pili, Married to Work. Ya kwanza ni hii series inaitwa Kings of Joburg, halafu inafuata Married to Work, then kuna The Plan, kuna hii ya Kikorea, kuna Wednesday, kuna Shanty Town na vitu kama hivyo. Lakini kwenye sehemu ya new releases unaona kwamba kuna You, my favorite series, kuna Love is Blind, alafu kuna Married to Work. Kwa hiyo inapigiwa promo. Yani ukiona kwamba filamu inafanya vizuri, lazima ukifungua Netflix lazima utakuwa unaiona ina pop up mara nyingi, iko juu sana. Kwa hiyo ipo katika trending now, lakini pia ipo katika new releases. Tafadhali itazame, ni filamu nzuri sana na Idris ameonyesha uwezo mkubwa sana wa kuigiza katika filamu hii.